Unajua journey yetu mali ilianza wewe mjamaa.
Jani gani?
Tukiwa kwa keja.
Hebu nipigiage by the way man, wacha nikaribia ndio nikuguza kaa bibi yako cha ukweli.
Tunatumia mic. Tulikuwa kwa keja.
Keja.
Keja. One mic, one laptop.
Ndio tunafaa kupostia. Niko na picha kaa hiyo, niko na picha.
Tuko na mapicha kadhaa guys.
Niko na picha, tuko tumekaa hivi jo nika tunapata joto hivi.
Tumeweka hivi, tumejisikia. Tuko mtu ngapi? Tatu. Joe, welcome to Raboranks Radio.
Si pyong, si pom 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 pom. Pom pom.
Siku ingine tena bana, moral tuko nayo hapa hivi.
Yeah, maua yetu bado tunaiwota.
Tukawa tumechange location lakini sasa tunachiki mali tuko bana.
Yeah. Last time tulikuwa conference room.
Tulikuwa conference room, ulicheki machia, ulicheki tuko na red carpet.
Mambo wazimu, mambo wazimu. Kwani sisi wazito?
Sina wazito bana. Tume elevate kidogo majamaa jo.
Yeah.
Tunacheki hapa hivi tu Timo Raboranks
Alongside tumalize.
alongside Mark the Entertainer.
Wagwan.
Machampe podcast we dey loud and clear bana.
Machampe. With the champions, man.
Yeah manzi.
Yeah.
Weekendi, wiki nini unataka tuambia Mark jo?
Wiki.
Leo na hujapiga machupa venye watu wamekuzoea bana.
Machupa lakini acha nificha white kifrashia.
Cheki hujacheki ni look.
Nilikuwa nataka kukuingia sasa left.
New look.
Najua ni season ya politics.
Politics bana, siasa.
Yeah, sawa, acha nilete siasa kidogo.
Wewe najua ni mtu wa UDA wewe.
Acha nilete siasa kidogo.
Wewe ni mtu wa UDA kwanza wewe.
Eh?
Wewe ni mtu wa UDA.
Mimi Azimio mbaya.
Wewe ni mtu wa Azimio.
Azimio. Ni venye Raila hajapatana na mimi ama anaitwa Joe kijana fulani huyu mpelekeaga Jordan Bwakni.
Ndio nani yule kijana?
Nairobi West nigga.
Nairobi was Nika.
Hajapatana na mimi anipe kiatu.
Nairobi was Nika. Mimi sijasema kitu. Huyu kijana amesema anampeleka ngam vitu mbwakni.
Jordan Mbwakni ndio zitafanya anguke kura 2022. Sikusema hivyo.
Uko ndani bana.
Yeah, essential pale.
Lebo kubwa.
Naona anaitwaje, kwani ni fano Mbogi Genje?
Ni Pogba.
Pogba. Si alinyoa jo baba OG.
Si mi after hii style pia tena nanyoa.
Unakaza kipogba.
Nakaza. Shi! Upanga. Cha.
Then wache beard gang.
Beard gang.
Beard gang sanga.
Lakini sijui ka Pogba anakona ma beards.
Sitakuchocha. Rada rada lakini umekuwa fiti.
Iko fiti jo.
Yeah.
Ati kidogo tunarushiwa ma male contraceptives. Sha.
We, Buda. Sija, yani sahi wanaume itabidi tume family plan.
Family planning jo.
Cha lazima. Unajua options zetu tu zilikuwa mbili. Abstinence ama vasectomy. Ile naenda switch na kata unapata yeah.
Na nini?
Uko wera lakini sasa unapata pahali wazito wanatoka hawatoki, wamefungiwa lockdown.
Hiyo kitu nilisikia kwanza jamaa fulani akisema ngai alifanya hiyo kitu.
Inaitagwa vasectomy, vasectomy.
Ha? Hebu chanua majamaa hiyo ni nini?
Vasectomy ndio pale unacheki kwa testicles pale si ndio nakuelezea, si pia wewe ni jamaa na naona ujui.
Ongea na majamaa, ongea na majamaa.
Pale kwa testicles kuna ile pipe.
Yeah.
Wacha niite pipe lugha ya kawaida. Ile yeu tum junior.
To spams.
Si ni tum junior. Tum junior. So hiyo pipe inakatwa.
Nakato.
So hizo ndio option na mwanaume hakuwa ilikuwa imeleta politics ndani, ilikuwa inasemekana jo mwanaume akikatwa hayuko wera.
Yeye tu anapiga tu, anarusha mablank.
Yuko wera lakini blanks ndio zitatu.
Kuna msanii nisikia alifanya hiyo kitu. Ni nani huyo?
Nani? Mimi sijui msanii.
Msanii wa gospel hivi.
Mimi sijui yeyote lakini mi siwezi hata afadhali nimeze hiyo pill.
Aliletwa kwa ile kipindi yule jamaa.
Jamaa mgani huyo?
Jalas ule best yake.
Na ni gospel artist?
Asi gospel artist, ni msee wa gospel as in sijui kama ni DJ wa gospel.
Ajalas jala hiyo interview ilinipita.
Alisema yeye alienda akakata hiyo nini, yeye after yeye alishapata watu wenye alikuwa anataka.
Inakuwaga ni hivyo ka jamaa.
Mama. Lakini sasa alikuwa anapenda sekete sana.
Sasa unachiki ka siku hizi, by the way siku hizi boy child wewe kwanza wewe.
Mimi ni usiniingilie.
Maboy child wana overlap. Tuna overlap sana. Hata mimi naona hizo male contraceptives zinaokolea.
Sasa hebu niambie, hizo vitu ni kama haziwa kama za madem.
For me. Ni pill.
Sisi tunazikunywa before.
Ni pill. Ukikunywa, yeah, inakaza. Inakaza mabazu pale. Kwanza inasemekana ni 99.9% effective. Lakini sasa hii unajua jobana, mimi naonaga mwanaume ndio yuko na responsibility buda.
Wewe kama wewe mwanaume unaweza take hizo vitu?
Mi borake najua itaniharibu health na after A period of time inanitoka kwa mwili bado niko wira. Aya. Mbona sahi mwanaume mimi ni kijana mdogo.
Ulikuwa unasikia mademu venye kama zao venye zina affectingi. Ati yo zina change dates za nini?
Zi affect lakini zikuwaga effective though. Unapata msichana ni depressed hivyo, ni kaa ni antidepressant. Yeah. So maybe ikuwe hivyo sasa.
Yeah, tricky.
Lakini we male contraceptive wewe je? Wewe unaweza itumia?
Mi afadhali niende tu zenye nimezoea ma pull outs.
Pull out.
Pull outs.
Wewe contraceptive unaionea kwa paa.
Hiyo hata nionee kwa view sasa. Wewe jaribu kwanza ukuje uniambie experience. Kama hata vaccine ya corona sijaichukua.
Wewe wacha.
Sasa hii ndo nitakula.
Ndio unaweza nikowe hapa ikuwe balaa.
Eh?
Nawezi hujadungwa vaccine.
Wewe umedunga vaccine? Walai.
Nisha first shot.
Mimi sijawahi dunga vaccine bana.
First shot.
Unajua jani yetu mali ilianza wewe mjamaa.
Jani gani?
Tukiwa kwa keja.
Hebu nipigiage by the way ma'am, acha nikaribia ndio nikaguza kaa bibi yako cheki.
Tunatumia mic. Tulikuwa kwa keja.
Keja.
Keja. One mic, one laptop.
Ndio tunafaa kupostia. Niko na picha kaa hiyo, niko na picha.
Tuko na mapicha kadhaa guys.
Niko na picha, tuko tumekaa hivi jo nika tunapata joto hivi.
Tumeka hivi, tumejisikilia. Tuko mtu ngapi? Tatu.
Batman Mugisha bana.
Batman Mogesha jo sijui aliendanga wapi majamaa jo.
Big up Mugisha in case.
Hata si hatujuangi. Lakini Mogesha wewe Kenya unaendelea mazee. Big up yourself manze, continue, continue, continue.
Si hujui Mugisha aliingiaga shimo gani ama aliingiaga?
Manze Mogesha sijui aliendanga akapotea tu yeye.
Lost lakini hajapotea tu mwanaume shughuli.
Hataki kuchapiana.
Maybe aliingia.
Mwanaume maybe shughuli nini, lakini najua anatafuta magwala.
Wacha gwala ingie.
Ana chase the bag. Tulikuwa tunatumia mic moja, mtu tatu, tumejiscramble hivi. Views pale tuko nazo here this. Simu zinapigwa na hizo tuko live manzejo.
Man, hiyo time tulikuwa live na kamneti kengine jo tulikuwa we.
Before corona na kamneti kingine kaumbwake kanacheza leo
Mtu akiingia Instagram hivi inabidi hapa imeshuka bei.
imekata. Tena inabidi yeye restart. Tunafanya kama mara tatu, show ni ya 3 hours.
Na tulikuwa tunaizoza ati imagine.
Tunaizoza mzee ya.
Ndio maana hebu shtua watu wa redio kwanza, hata tuna mbombo mingi.
Manze watu wa radio manze sijui bado siku hizi bado kuna sana sikiza hizo maredio. Kuna msanii anaitwa Jeff Theuri. Anashindanga amesikiza hizo maredio show za kitambo. Sasa hiyo shindanga ame like, ame like, ame like. Sasa notifications zinaniletea email. Unapata amesikiza kama leo 5, alafu unapata wiki moja tena imepita, tena nampata tena notification yake, amesikiza zingine 5. Anashinda we rada.
Hiyo time inaka tulikuwa tumewakunywa ni lo, pia
Tulikuwa tumewakunywa. Wewe ni najua ni loyal fan. Wewe ni msaidia ametusubscribe kwa manini? Kwa ma social zetu.
mtaa yangu kuna boys anaitagwa Kefa.
Kefa.
Kefa. Jo hadi nililia na niuliza we rada, kwani mliacha kuweka shows zenyu jo zile venye zilikuwaga kitambo?
Hebu niambie.
Jo bana hadi nashangaa jo rada jo.
Sababu Mark leo ambie. Mimi kuna wase wanakuwa wamenisumbua bana jo. They want to sit hapa, they want to sit hapa. Wanataka tu kubonga, wanataka ku air vitu zao zenye wanadu. Hii kitu inakuwa imeattract wase wengi.
Hadi
Wewe ndio unakuwa umenikazi ya kamba, rada.
si niliwahi kuambiaga kuna jamaa fulani aliwahi niambiaga jo ati atatuma wapi CV.
Tupige shughuli kwanza.
Hadi nikashangaa yo. Ameshaniambiaga pale kwenye DM sijui, oh, you are my inspiration and shit nini eh.
Uni dema machali.
Si chali.
Chali.
Hadi nashangaa jo rada. Sijui anaitagwa Spooky ama F Fuki somebody. Nitamtaja next time, nitamtaga hapo hivyo. Huyu kijana alinishtua hadi nikashangaa jo buda hadi ati mimi ni role model.
Kuna wase wanakuanga wanatakanga opportunity kama hii manze.
Hadi pia nina dem fulani anaitagwa. Tagwa vipi?
Kili haraka bana we.
Si ndio anapiga ni mori wangu mbaya pia yeye utakaga, hata yeye atakagi story na interview, anatakaga hustle, anasemaga anataka kuja
Kuja hapa. Kujuggle.
tumpige wera.
Na ule mdem ile area kwenyu.
Si ndio huyo sasa, yeye ikagana daigi shughuli 100% bara.
Manze jo, wasiambiwa tutumie email pale raboranksradio@gmail.com ama unaweza follow msee makhtheentertainer, slide DM bonga na yeye muulize rada gani?
Email. Lakini pia si unajua pia kwa hizo shughuli zote tumekuwa bado tumekuwa na watu wametufeel nini.
Tumepiga shughuli mingi. Manze jo, tebu ambie watu kadhaa. Si ati tunasema ni kwa ubaya, but Journey haijakuwa ati nyororo, ni kama tu tunateremuka.
Lakini Tuseme journey haijakuwa straight. Ni mashuka panda shuka.
Shuka panda, ups and down, ups and down.
Lakini nini, si tumekuwa strong.
Lakini bado tuko strong. Na bado tunasonga, tunazo
Bado si ndio machampe.
machampe.
Champe ati nilitag Khaligraph Jones jana kidhani atanishtua.
Mi hadi nilitag Bahati.
Kwani Bahati ni champe wa nani?
Bahati ni champe wewe wapi?
Kuna ngoma ametoa ya uchampe?
Bahati ametoa ngoma na Rao.
Ah. Si hadi juzi si ameitisha, sijui anasema anataka kuinaitwaje MP wa Mathare. Huyo unaona anapita.
Hiyo si ni mbwembwe zake.
Ah, yuko ndani Jubilee.
Walai. Jubilee. Jubilee iko kwa Azimio.
Jubilee, Jubilee kwa Azimio. Yuko ndani, lakini sijui Mathare kaa atapewa.
Mathare jo. Nani alikuwa MP wa huko last time ama
Hata sijuagi MP wa Mathare. Na bado yuko Dida anaitisha I guess hizo sides za Mathare.
Kisianga naona
Sianga Badman yuko na Banda Boys, ni Banda Boys ama nani?
au sielewi.
Yuko na maboys wake pale ana promote anaitwa Banda Boys.
Au ni kina nani?
Banda Boys wa mabo huko Juja wanaharibu drill mbaya. Sijui hadi ni aje hawajakuwa kwa ile line up ya Drill Fest bana.
Banda Boys, big up yourself bana jo.
Banda director wao nimezisikiliza pale Kisianga.
Madrill zao umezisikia?
Kisianga si unajua ni OG wa mine.
Ni OG manze wako.
Pale ndani lazima represent.
Mugisha alitutoka. Kisianga alikuwa kama na sisi bana jo.
Lakini I guess your time I don't know what happened, lakini mambo tuseme tu mambo ili happen.
Jani ikakuwa ngumu. Hutaki kusema ukweli. Zile si rada mimi najua penye kulienda.
Unajua rada venye kulienda.
Tuseme leo ama tuseme next time.
Tumweke tuweke next time.
Lakini Kisianga jo ama tukuletea hapa hivi tuseme tu ukweli tu.
Bado mimi umwambia, bado mimi umwambia, inabidi afahamu akamisho.
Amisho aseme tu ukweli.
Tumuinvite.
Penye kuli happen.
Tumuinvite tujue rada juu bado mimi
Content zetu kama 50 bana.
By the way, man.
Umesahau tukiona zile manini? Ma vines, zile ma short short clips. Akia nani wallahi.
Buda. Hadi wewe ulishoot short clip.
Tumeenda hivi tuli shooting zile ma short clips kama sijui ni ngapi.
Buda. Tulishoot.
Tunaenda siku moja tunashoot kama 7.
Hakuna.
Moja inatoka, ingine itoki.
Hakunaga kitu rahisi lakini na
Lakini najua pia ni hectic.
hectic.
Mbona niliona amechukua machines.
Tulisumbua. Yuko na hadi drone days. Nakwambia ile time tutamuhitaji atatokea sahi. Sahi si unaona hadi venue, location changing.
Kisianga cheki wenye ujio bana. Tokea bana.
Anafaa kukaa matokee. Inafaa kuwa hivyo.
Jani imekuwa ngumu. Ambia wasee bana jo.
Panda shuka, panda shuka, lakini wacha nisiwachoche watu wangu.
Tulikuwa na breakthrough ingine mwenda.
Mwenda bidii tumwa. Sasa hii ni ile siku ya the good things.
The good thing.
Narok by the way tulifikaga Narok. Mimi sidhani kama nilikuwa nifikage hiyo tawe ya Narok kasi.
Story ya Narok hata tukutoa bob hata moja.
Shit.
To and from.
Katelo tukapatana na Katelo ina the end.
Tukutana na Katelo. Katelo akatuibia content yetu. Big man Bazu.
By the way, Katelo jo.
Katelo. Tulipatana naye Narok. Kidogo kidogo tuka vibe na wewe.
Hadi niko na hiyo video akiwa anatupiga pati, oh, Raboranks Radio.
We, Raboranks Radio.
Then kidogo kidogo tumekam.
Kidogo kidogo tumekaa wiki 2 ama ni wiki 3.
Tunaona?
Rieng Radio. Katelo Rieng Radio. Katelo.
Nakumbuka nilikutumia nikakwambia cheki rada. Lakini ya haidhuru hiyo time.
Katelo bana hata nafaa arushe mikono ama credits tu.
Aturudishie mikono. Rada fulani dem Twitter alikuwa anaulizaje? Ai, nani aje jamaa akiwa na dem ama manzi bado ana masturbate? Alikuwa ametupa hiyo swali. Hey, Twitter, yeah.
Wapi? Twitter.
Sasa unajuaga Twitter it's all about the comments. Hapo jamaa chini amegongaje, eh?
Ni
Ni kurudishia mwili mkono.
Walai. Jobs.
Yeye aliamua kurudishia mwili mkono.
Hiyo tweet ni kani hiyo. Ama sijui kuna ingine pia ilikuwa na relate na hiyo.
Mimi niliona,
Ma comments zilikuwa zinasemaje?
hiyo ndio ilinibamba hiyo ati oh, OG anarudishia mwili mkono.
Mkono. Noma. Noma.
Ilikuwa mbaya lakini.
Ndio maana hata mimi nakatanga hizi stories za Mark, wewe ni best yangu.
Najua mama wa kwako. Wewe seme pia mimi niko na mama, unajua mama mtu wa kwangu. Si tumelink up na wewe mara kadhaa mara kadhaa nini nini. Hata mtu wako na mtu wangu ananijua, mtu wako ananijua. Lakini sasa ile mazoeano ile isikuwe tu extend sana.
Zoeano, zoeano.
Ati ye ma hadi wewe ni best yangu ile sana, lakini pia nakupata uko na namba ya mtu wangu.
Zoeano aje. Lakini saa hebu nikuulize sasa Timo. Imagine ni situation tu uko caught up mahali ama tulikuwa tufike mahali, then kwa hiyo shit mama yuko involved, si ndio? Na like pia yeye anafaa kufika.
Aje.
Najua saa kaa saa hii jo bro, tukitokea tukitwa corporates, hizi corporate gigs kaa Safaricom, autokei ka single man bana, eh.
Ah ah, wewe acha.
Unatokea ukiwa umerepresent, si ni corporate, eh?
Umerepresent
Unatoka na mtu wako pia, kwani ni nini? Watu wajue pia uko ya umeingia na machine kidogo kidogo, upate we mahali uko caught up, lakini bado una pull up, ama mi mahali niko caught up na wewe una pull up, na nikwambie itakuwa aje, si tafadhali unipitie uniokote mama, tupatane wapi?
kwa yard.
Tupatane yard.
Kwani mama mimi mbona sijakuja naye? Mbona mimi sijakuja naye?
Si bado uko na mtu wako. Uko na mtu wako, mi nimekurequest nakuuliza Timo, utaweza si upitie ka ni kejani ama mama yuko wera, nakwambia si unipitilie wera uniokotee mama, tupatane kaa hiyo, kaa ni hiyo gig tupatane hapo, we ukiwa na yeye. Hiyo si ni kuonyesha trust level, kuna venye mi kaa boys wako na kuaminia. Si ati nimekupea hiyo mbana.
Sasa hiyo ni kumaanisha utanirushia mbana yake na umlink up umwambie ni aje boys wangu atakukola na kuchukua.
Sasa nikikurudisha. Obviously.
Haya, ndio hiyo sasa. Hiyo process imehappen hivyo.
Hivyo. Sasa pia we itabidi umemshtua umuulize ni rada ni aje?
Sasa kwa hiyo process
Ni aje? Yo, ati si nimetumwa nikupitie uta. Unacheki?
sasa tunachukua kwa hiyo process sasa si nimeshamaliza shughuli. Tumeshamleta hadi. Mimi nimechukua tinja yangu nimesave. Ti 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 ti. Aya, yeye pia pande yake ile ingine amesema, ah, ule anakonga tu best ya mtu wangu, wacha ni mlink up ni msave.
Ata save. Sasa
T T T. Na si ati mmeambiana, ni ile tu amesave tu kama normal person.
Amesave tu, amesave.
Haya.
Si unajua sasa hivi ukikuwa na namba na mimi nikuwa na namba, sasa hivi vitu ziko more exposed. Siku hizi namba ni ka kitu private hivi, Juu kuna vitu personal watu wanapost kule inaitwaje status, WhatsApp nini, Link up hapo.
What's up?
Sasa wewe juu umekuwa exposed. Ni nini sasa wewe ni nini unakataa like see already msha ku introduced link top na huu ninja ama dem yuko hapa katikati. Sasa kama mimi ni mori wako, mama wa kwangu utakuwa umemjua through me, through mimi.
Haya.
Sasa nikikaa nikupata na story nyingine ya mama mi hata sijui na wewe unajua na ni story ya mtu wangu, Sasa hapo ndio nafaa kukuuliza, rada Timothy,
Dada ni gani? Na siku hizi you go to hiyo nini, hiyo extent. Nikupe for example, hii story imehappen juzi ya Shaq the Young na nani?
Na huyo boys wake na yeah.
Na sin hiyo si ilikuwanga ni kama nakurusha manzi hiyo kitu, hiyo situation yao.
Sasa hii mi sasa lakini pia hapo naweza sema hiyo boys yao ilikuwaga tu ile uboys hapo ujuju like
Sasa wamekaa for long hadi ni kama mimi na wewe venye tunatoa hizi ma content, pia wametoa hiyo pamoja.
na wezi ni chocha Shark kuna ile kitu walikuwa wamejua. Si hadi nilikuwa nasikia huyo jamaa akisema ati wewe uendaga cocktails na huyu mama. We mwenyewe hebu imagine mimi nakwambia nimeenda cocktails na mtu wako.
Hatari.
Na bado una act easy. Si mi the next time nitamwambia tuende lunch. Unanipata?
Sasa mbona alikuwa anafanya hivyo basi?
Sasa like ni hiyo tu kuzoeana, hiyo kuachilia.
Hiyo ni kuzoeana. Si ndio nakwambia sasa hiyo ianza tu step by step. Mimi nakuja na mama na kuintroduce, mnacheka cheka nini? Kuna venye, kuna venye.
Lakini iko hivi Timo, mi saka mimi boys wako, Kitu najua kuna boundaries. Huyu ni mtu wako. Ye tunaweza cheka hapo hivyo. Si kama mimi ni mtu fani, mimi najua mimi hutoaga tu joke joke. Naweza fanya ucheke lakini sina any funny business with you, Kuna ile boundary najua man, nikivuka hapa hadi pia mimi nitakuwa nimevuka, si mpaka yako solo, nitakuwa nimevuka design wanoma.
Sasa mkienda ma cocktail sema mkienda manini?
Ma cocktails.
Sizi changamusha, mimi nasema ai, kwa nini kesho? Si ni leo.
Lakini sasa hapo mko under nyi wote.
Team.
Nyi wote mko under inaitwaje?
Mimi nimeshaanza kuslide mkono nini?
Sisi sasa kumbuka nyi wote mko under toxic. Hapo kuna mtu ana think right.
Ama maybe naweza pata first session itakuwa tu hizi juu. Tu nimeema.
Easy. Na pia kuna hiyo kuzoeana, huwezi sema sasa unaweza pata kuna vitu ziuvuka. Sawa, hebu niambie. Ungepata mimi nikijuana na mtu wako before hata umdate. How do you react?
Tricky.
Tricky na tunajuana, wewe unamdai, mimi uko sure mimi si yuko hiyo wera, eh? Lakini tunajuana, ama hata mimi nikupige hook up.
Ambia wasi hapo hivyo kwa comment section utuambie.
Watuambie rada. Lakini si zoeano, mimi si hata pia mimi si advice.
Watuambie rada. Sitoko.
So nasikia rada. Mimi si ati mimi advocate your shit. Mimi pia mimi muri wangu siwezi penda zoeana na mtu wangu. But wanaweza bonga. Unaweza pata kuna story wao bonga.
Ai, mimi hata kubonga staki.
Ai, kwani na wewe kubonga ni kutouvaa joni?
Kubonga ni kubonga ile mimi niko hapo wanabonga.
Sasa ndio hiyo, si ndio hiyo kubonga. Si ati mimi ati behind your back, eh? Ati unapata na bonga. Maybe biashara.
Unajua for example mimi niseme mimi niko mteja. Na mama anajuanga, huyu zanga anashindana na ule boys sana. Sasa nitafute namba yake, hata ingie mtandao nicheki itakuwaje. Ameingia mtandao amekutext, aje unipe namba yako nikucall. Ti, imekaa.
Hiyo si insecurity hiyo. Wewe mtu wako yuko insecure.
Si insecure, as in anataka tu find out mimi na do nini ama mimi niko wapi ama nini nini na happen.
Juu mbona mbona anataka kufind out? Wewe umefind out nini anafanya?
Hapana, sina for example mtu wangu ananitrace.
Sasa ndio hiyo like, kaja kupata wewe Timo, Asi go to such an extent. Like hadi ati anaenda kutafuta morio wako for what? Maybe wewe mwenyewe ukiwa umemwonyesha, mimi kaa utainipata, tafuta huyu jamaa nitakuwa naye. Nitakuwa naye. Lakini sasa ati juu hajakuwahi. Unajua mimi husemaga hivi, siku hizi watu si free, hawayuko free ka kitambo. Unaweza kuwa uko shughuli. Na hiyo time shughuli, kwa shughuli unapata simu either iko silent au patikani. Si ati ukirudi utaona hii simu missed call ama nini. Like utarudia. Na siku hizi hadi simu ni normal design, hadi hata ukiwa off, ukiwasha utaonyeshwa I tried calling. Like kuna hiyo ujanja. Maybe sasa wewe ukuage pia wewe unajulikana wewe ni kavukuswi.
Lakini mimi najua majamaa huko watakangi hizo story za relationship ya mi best yako nini tena, unavuta mamangu, mnaongea na mama sana hata kunishinda. Hiyo maneno tumekataa.
Sasa hapo si pia wewe hapo unajua, hapo si unajua hizo ni signs buda.
Hufai kuongea na mtu wangu sana.
Hizo ni sign.
Hata emoji hufai kumtumia.
Hiyo ni sign buda. Wacha nisikuchoche.
Emoji hufai kumtumia.
Hiyo ni sign. Wewe na wewe ukionaga hivyo, anzaga kushuka hiyo mat. Tafuta stage ushuke hiyo mat uanze kutafuta ingine.
Mimi nakujia huku boys namwambia cheki boys.
Mbona na boys akikataa, ama upate yeye mama mwenyewe ni yeye yuko isa, ama ana force, analeta conversation.
Huyo kijana anakuja kumchekesha chekesha DM hapo.
Aje.
Anamwambia amemtumia lavidavi, anaanza kumtumia unatumia emoji mtu wangu nini?
Hey. Mama akaona mimi this is for me, eh? Ejo.
Mimi kwanza best yangu ama mtu najua unapata anatumia mtu wangu emoji manini, anamuongelesha sana, si WhatsApp, si DM, si mimi
Ai. Hiyo hizo una cheki hiyo unakata. Hiyo inamaanisha wewe Morio ka anaweza go behind your back kubonga na mtu wake. Wewe ni mtu anaweza kubetray anytime.
anytime
Anytime. So badala mimi nikuwe nashinda kubabaika babaika ati oh wewe ni Morio wangu na unataka kunigeuzia katiba. Nakata.
unakata umori.
Nakata hiyo, hata hiyo story yangu na yeye. Nakata jombo mbona?
Hai, sasa ndio itakuwa noma sasa, ndio itakuwa noma.
Mimi nakata. Haina noma. Sasa unacheki iko hivi, mimi nawakata. Kwanza kitu moja nimewaijua, madam ye ndio hizi vitu she must accept. Lazima akuwe yuko hapo anakubali kuentertainiwa. You get me? Si ati madam ati amekaa hivi ati akientertainiwa ana entertainika. Si anajua yuko na chali. Mbona asikuwe na hiyo principle venye wewe uko nayo? Ati oh mimi si niko na chali. Wewe hauwezi enda mbwembwe unamwambia niko na mama ama niko na chali. Ni siku choche boys akiingia DM aambiwe oya niko na chali. I guess moto yake hutulia. Kuna venye, lakini bado akiendelea kusonga. Juu inamaanisha huyu madam ame get entertained. Anataka kuendelea na issue na hii shughuli.
Na shughuli. Manze mnaweza tuambia hapo hivyo kwa comment section hapo hivyo. Mnafeelaje about hii topic hapo?
Hiyo story ya best yako kuongea na dem yako.
Haiwezi.
Hata hafai kuwa na namba, hata hafai kuwa na hata hafai.
Lakini mimi nimekuambia simple thing. Simple thing. Nakata. Hata huyo mama, she ain't worth my time.
Mama siwezi kata. Mimi naenda kwa boys namwambia boys, chunga lane yangu.
Mi nakata. Hata
Chunga yako pia.
ndio
Avoid, avoid.
ni kama nijue.
Nampea warning, avoid. Naenda kwa mama pia namwambia check. Delete your number kwanza.
Si obviously kuna hiyo shit, eh? Lakini saa unaweza pata wanaweza go extra.
I delete your number.
Na badala ya kusumbuana, unajua sasa siku hizi kuna inaitwaje freedom.
Delete your number.
Haina noma. Hapo hapo ni kumweka. Pia wewe man Timo semaga pia wewe ukijisikia. Mangeo si mmoja, si ye solo. Pia unaweza taka, unaweza kukiandaga unaitisha mana. Ni swali tu bro, eh?
Hey.
Sababu si wewe uko na mangeo kwa simu yako? Eh? Si uko na wasichana unabongaga nao? Una entertainiki? Na mbona wewe umejiweka hivyo vizuri like ukaamua, mi already niko na mtu, wacha nisi entertain hawa. Si wewe umejiweka kwa hiyo principle. Huyu ndio jamaa anaweza kutosheleza.
Enda.
Kimbia huko.
Enda.
Na kaa ninja unaona huku ndio unaweza kwama. Come. Unajua pia mama yuko na right ya kusema amazing. Mimi si yuko isaa yako. Unanipata venye wewe tu umeamua mimi siko isaa ya Mangos, pia yeye yuko isaa. Ni yeye tu kupoesha huyu jamaa. Na mi mwanaume yeye ndio hujituma. Mwanaume so ngeo sio kwa tu ametulia, anakama anapata wewe jamaa ndio huyu. Na huyu jamaa akiona huyu madam ni kana muentertain. Story inaanza ku grow, ku flow.
Flow.
Kananuka. Mbona pia huyu mama asiente? Mimi si ati nakataa pia mori wangu mimi ukikaribia kwangu.
Hiyo topic hatuwezi maliza saa hii. Hiyo topic hatuwezi maliza. Sasa hivi nikileta mtu ananiambia, "Hey, mi best ya tuna story mingi."
Ni mada. Haina noma, lakini mi siwezi jistress, wacha venye nakwambia ati kwenda kuambia ninja. Na ninja inajua ni mama wa kwangu. Hiyo ni kujishukishia buda. Sawa. Wewe kama unajisikia unataka kuattack mtaa, come attack. Kaa hii mtaa nayo ina entertain.
Anakubali.
Aya, hiyo inamaanishaje? No loyalty hapo. Hapo kidogo ukiendelea kukaa kaa hapo bado. Wataanza kubishana na secrets zako, vitu zako. Sasa hizo ndio zitakuwa content ya hiyo ndio inafanya ati saa penzi lao likuwe liko fiti.
Wanabonga na wanabonga.
Wanaona huyu buda kaja mwanaume, unasikiaga mwanaume ni kujituma.
Kujituma.
Unajituma, toka hapo.
Unajituma.
Kwani nayo unasikia ratio is 7:1. 7:1 buda na unateseka.
Na una hata watatu.
Ai.
Babu wa leo.
Babu wa leo.
Life is an individual problem that a man must solve for himself.
Wagwan. Sign out.
Tumekatii.
Babu wa leo.
Babu wa leo.
Yeah.
Halo halo.
Mark the Entertainer hapa, mimi nikiwa nafunga padlock, signing out. We out.
Yeah man, Timo Raboranks hapa hivi. Make sure una follow kila mahali. Yeah.
Wagwan.
Wagwan.